Kuna video ambayo imekuwa ikitrend, na hii video, the trending video of a young drunk half naked girl, na imeweza kufanya social media mambo ichemke sana, na ningetaka tuangalie hili jambo kwa sababu tumeona wanawake wengi wamekuwa wakikunywa pombe na tumeona vile yule mwanamke ameweza kujipata katika hali ya aibu, ambapo kuna jamaa moja aliweza kumrecord, akarecord yule mwanamke ambaye alikuwa amelewa kabisa, na ile video ni video ambayo haina heshima kidogo sana, na imefanya watu wengi katika social media, Facebook, ni story ambayo imetrend sana, na watu wengi wamekuwa wakiongelea wakijiuliza huyu msichana ako na relative, labda ameoleka, labda ako na watoto. Yule mtu kweli alikuwa na haki ya kumrecord na kuweka ile video katika social media? Lakini vile vile inatuonyesha ya kwamba kama society kuna mambo nyingi sana imeweza kuwa imeharibika sana. Maana haya mambo tunayaona ni mambo ambayo haugeona hapo kitambo. Ungeona mwanamke amelewa, anaanza kumisbehave, ilikuwa mambo ya aibu sana. Na ningetaka niulize dada zetu ya kwamba ni vizuri sana mtu ajiheshimu, ili usije ukajipata katika situation kama ile, situation ambayo ni ya aibu, ambayo unafanya watu wenu wakosewe heshima, kwenda kwa club, kuanza tabia ingine ambayo ni mbaya sana, mna record video mkifanya tabia ambayo sio ya kufurahisha. Watu wengi wameweza kuchangia, wacha tuone vile Wakenya hili jambo wamelichukulia. Mwingine anasema "You are arguing as if the guy was sober," kwa sababu watu wamekuwa wakiingilia the guy who recorded, but mwingine anasema even the guy was not sober. Mwingine anasema the question is, was she also drunk before dressing up? Maana hakuwa amevaa mavazi ambayo ni ya heshima. So mwingine anauliza ya kwamba akiweka haya mavazi alikuwa amelewa ama kivipi? Kuna mwingine anasema ya kwamba it is what is in the head when there is no better in the head that come out when there is beer in the head. Ladies, there are always two sides of the story. Which of that don't you understand? Watu wamekasirika sana. Mwingine anasema hapa "What if he is a mortuary attendant?" Ni video ambayo imekuwa ikitrend sana katika social media, ambapo inaonyesha ya kwamba kuna mwanadada ambaye alikuwa amekunywa pombe na kuna mjamaa ambaye alimchukua video na hata ikafika mahali akamuinua nguo, ile nguo alikuwa amevaa, akamuinua, na ilikuwa tabia ambayo imefanya social media watu wakasirike sana. Why are you people very mad about the guy but the lady is not complaining? Ni mwana Kenya hapo anauliza kwa nini watu wameghadhabishwa na jamaa ilhali mwenye amekosewa hasemi jambo lolote. Bila shaka msikilizaji, ni jambo ambalo watu wanafaa wajiulize ya kwamba kwa nini society, kwani society inaelekea wapi? Ya kama imefika hapa society haina morals, kwa sababu kuna zile morals ambazo zina guide the society. Na vile vile niseme ya kwamba ni hatia kisheria kurekodi mtu na kuweka video yake bila idhini yake, ama ukipenda ile inaitwa consent. Watu wanafaa wajue ya kwamba kisheria haufai kuchukua video ya mtu ama picha ya mtu ukaiweka katika mtandao wowote, either ni wa Facebook ama ni wa TikTok, bila ruhusa ya yule mtu. Maana kufanya vile unaweza jipata katika hali ambayo sio mzuri na you can be prosecuted.